Iko 4700 acres pale Maasai Mara. Huyu alikuwa Attorney General Justin Muturi ametangaza kila mtu akisikia ya kwamba Ruto alimuita akamwambia saidia huyu ndugu ya Ntutu, mimi niko na interest kwa hii maneno. Hata governor hako kwa interest. Anajifanya anafanya appeal lakini wako na ndugu yake. Damu ni mzito kuliko maji. Hiyo 4700 ni Ruto na Ole Ntutu na familia yake wamechukua kutoka kwa watu ya Narok. Mimi nataka nihakikishie watu ya Narok ya kwamba Mungu akinijalia, wakiniunga mkono na Wakenya wanikubali nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya 2027, hilo shamba nitairudisha kwa Wamasai. Ukiangalia pale Mau, Uhuru Kenyatta alisaidia kurestore Mau Complex. Na mimi nipongeze jamii ya Wamaa kwa sababu kwa mambo ya conservation, kuchunga mazingira wako kipaumbele. Kwa niaba ya sisi zote watu ya Kenya, jamii ya Maa imejitolea mbele kuchunga environment ndio nchi yetu isikuwe janga. Uhuru Kenyatta alirestore Mau Complex. Sasa Ruto amesema hiyo msitu ifunguliwe, watu waanze kukata miti. Sasa ile kazi yote Uhuru Kenyatta alifanya ya kuondoa ile watu walikuwa wanakata miti Mau, sasa Ruto amefungua factory ya furniture kwao pale inaitwa Kapsowar. Yeye mwenyewe ndio ameweka watu yake kukata miti kwa Mau Forest, aende akajenge bao. Sasa Wamaa lazima wakuwe na kiongozi ya kutetea, na ni mimi Riggy G nitawatetea Wamasai, na mimi niseme hatutakubali, hatutakubali Mau Complex iharibiwe na William Ruto. Ukiona pale kulitokea uamuzi wa koti ya kwamba mtu yeyote alichukua shamba kinyume na sheria hatakiwi kupewa compensation.
Yes.
Jamii ya rais ilikuwa hapo ikatolewa. Sasa anachukua mali ya umma kucompensate watu ya jamii yake, na ana shida akisema sisi ni wakabila.
Yes.
Na koti imesema kama uliingia ukachukua mali ya umma kinyume na sheria hutakiwi upewe compensation. Yet at the same time wale wa Maa walifukuzwa Orkuto na walikuwa ni shamba yao, their land ambayo ilikuwa adjudicated. Wamefukuzwa wakati ya mtihani, wamefurushwa kama wanyama, wamefukuzwa kama swara, watoto wamehangaishwa. Hawa Ruto hataki kuwapatia compensation. Yet wale walinyakua mashamba kinyume na sheria, jamii yake anapatia compensation. Mimi nataka niambie Wamaa waniamini mimi. Mimi ni mtu ambaye haogopi, na mimi ndio kiongozi Kenya, siogopi huyu William Ruto. Wamaa wakinikubali wanipatie nafasi. Sitakubali William Ruto achukue mashamba ya Wamaa. Sitakubali aharibu mazingira ya Mau Complex. Ukienda hapo Maasai Mara, hii Maasai Mara ndio tegemeo la Wamasai kwa sababu ya ile mapato inaleta, kwa sababu ya utalii.
Yes.
Ameenda pale kwa corridor ya wanyama, pahali inafanyika ile migration, ameshikana na wazungu, ameweka hoteli, wanyama watatoroka. Sasa wanyama wakitoroka kwa Maasai Mara, ile utalii ilikuwa inakuja hapa na jamii ya Maa wanafaidika, watatoroka, Wamaa watapata shida. Mimi nataka niambie watu wetu wa jamii ya Wamaa, tutawatetea na hatuogopi. Na mimi tayari nimeanza. Mimi nataka waniamini, na mimi nitasimama na hawa, na mimi ni mkali kama Wamaa.
Your Excellency.
Hata hapa Kibiko, hapa Kajiado, hapa Kibiko, hapa Kibiko, hapa shamba ilikuwa ni holding grounds ya Keekonyokie, ya wanyama yao na mambo yao. Ruto amekatakata, amegawia watu ya jamii yake. Murkomen yako naye hapo, Sudi yako naye hapo, nani hii wasaliti ya jamii yangu akina Ichung'wah amepewa kila mtu eka tatu tatu, kwa sababu Ruto amepanga hii shamba imekatakatwa na iko kesi kotini kusema isikatakatwe. Number 2, kwa sababu Wamaa wamekataa surveyor aende huko, imefanywa subdivision kwa meza, imekatakatwa. Kwa sababu wamepanga na Kenya Pipeline watapitishia ile pipeline ya KPC na kutakuwa na compensation ya 2.5 billion.
Sasa hii 2.5 billion Ruto na jamii yake wanataka wachukue. Hiyo ni pesa ingeenda kwa Wamasai. Sasa mimi nikikosa kutetea hao Wamasai na nikuulize watatetewa na nani? Iko kitu nilikuwa naangalia hapa kwa sababu ni mzuri. Pale Narok Town, Limanet, shamba ya jamii ya Purko. The Land Act inasema ukitaka kuchukua community land you must consult the community. Hiyo ni shamba iko town. Ruto anachukua ati kujenga affordable housing, ati kujenga sijui na ni njia tu ya kuiba hiyo shamba.
No.
Mimi nataka niambie watu ya Narok, watu ya Maa, hii mashamba yote ya Wamaa William Ruto anachukua, nikiunda serikali nitalegesha hii mashamba kwa Wamasai.
Labda Mheshimiwa Rigathi, tukiangazia suala la eviction ambalo limefanyika 2 years ago, ni kwamba kuna madai kwamba jamii ya Masai wanasema kwamba jambo hilo ama zoezi hilo lilifanyika kwa masuala ya siasa, yalifanyika kutokana na mambo ya siasa. Je, what is your insight about that?
Mimi
Was it done in a right way?
no, ilikuwa ni siasa. Unajua ukweli ni kwamba Wamasai ya Narok hawakupigia Ruto kura. Alipigiwa ni Wakikuyu na Wakipsigis. That is the truth. Na yeye amechukia hiyo jamii na alijua kura alipata ni ya Wakikuyu in Narok na Wakipsigis. Hapa Kajiado alipata za Wakikuyu. Wamaa hakuwa naamini huyu Ruto, waliamini Raila. Sasa yeye ako na chuki na jamaa ya Maa, na ndio aliamua hawa Maa wafurushwe, ndio awahangaishe kwa sababu hakupigia kura.
Lakini mheshimiwa, ulikuwa naibu wa rais wakati huo.
Ndio.
Je, hatukuona uongozi wako ama wewe mwenyewe ukijitokeza ili kusema kwamba zoezi hili si la ukweli?
Ukirudi nyuma kidogo,
Naam.
mashtaka ambayo nilishtakiwa pale bunge na Senate nikafukuzwa, ilikuwa ni kukataa kutii amri ya Ruto kwa mambo ya eviction, kwa mambo ya extrajudicial killing. Mimi nilimkataza kuua watoto, nikakataa kumuunga mkono mambo ya eviction ya kufurusha watu, kwa sababu tulikuwa tumekubaliana sisi tukichaguliwa, hii mambo ya kufurusha watu tuachane naye. Hiyo maneno nilipinga yeye sana ndani ya baraza la mawaziri, mpaka tukakosana, mpaka akaamua nifukuze kwa sababu nilikuwa nampinga nikiwa ndani. Na hata hiyo mambo ya kuumiza watu ya Narok, mimi nilipinga na nikamwambia rais ni makosa. Akasema wachana na hiyo Wamasai wakwende, hii ni watu ya Tinga, hawakunipigia kura. Anachukia jamii ya Wamaa kwa sababu hawakupigia kura, lakini inaonekana Wamaa walimuelewa, walijua ya kwamba akiwa rais atawahangaisha, hatajakuwa mashamba ya Wamaa karibu yote. Sasa tangu achukue huko Samburu, mashamba yote iko na madini, iko na minerals katika Samburu yote amechukua mashamba ya Wasamburu.
Your Excellency.
Sasa hao watu ya Maa wakubali tushikane, tutembee pamoja, tujue vile tutasaidia hii jamii, vile tutalegesha mashamba yao, vile tutazuia hao kuhangaishwa. Lazima wakubali tuketi pamoja, tutembee pamoja.
Your Excellency, mwaka wa 2022, 2022, jamii ya Wamasai asilimia kubwa imeunga chama cha ODM.
Yes.
Walichagua hayati Raila Amolo Odinga.
Ndio.
Japo wewe na Rais William Ruto mlichaguliwa.
Ndio.
Jamii ya Wamasai haijapata asilimia kubwa ya serikali.
Ndio.
Kwa mfano, kwa sasa waziri wa jamii ya Maa ni mmoja.
Ndio.
Iwapo wewe na upinzani mtaunda serikali, asilimia ya Wamasai itakuwa ngapi? Ama unawaahidi itakuwaje?
Wacha mambo ya Wamasai, wacha mambo ya upinzani. Uliza serikali ya Riggy G.
Yes.
Mimi ndio niko na Wamaa.
Yes.
Na mimi nataka wakuwe na mimi.
Yes.
Mimi nataka tutembee pamoja. Na mimi sitaki niunde serikali niwagawie.
Yes.
Nataka tuunde serikali pamoja. Nataka Wamaa waketi kwa meza. Katika meza yangu huyu Senator Ole Seki ako pale.
Yes.
Mimi nikienda kuongea na Kalonzo, nikienda kuongea na Natembeya, mimi natembea na Seki. Kwa sababu Wamaa na mimi ni kitu kimoja.
Sisi tuko katika DCP. Mimi nataka nihakikishie watu ya Maa, mimi nitalegesha heshima ya Wamaa. Tangu zamani huyu William Ruto ndio amenyima Kajiado waziri. Mzee Jomo Kenyatta alipeana waziri Narok, akapeana Kajiado, si ndio? Tulikuwa na Ole Tipis, si ndio? Pale tulikuwa na Ole Tipis.
Yes.
Moi akakuja pande ile akaweka Ole Ntimama, pande ya Kajiado akaweka Saitoti, si ndio?
Yes. Yes.
Kibaki akakuja akarudisha Ntimama akaweka huyu mbunge alikuwa pale Loitoktok, Papai, si ndio?
Yes.
Uhuru amekuja, si ndio? Pia ameweka Tobiko,
Yes.
si ndio? Mimi nataka nihakikishe Wamaa kwa serikali ambayo Riggy G ataunda watapata haki yao. Watakuwa na waziri kutoka Narok, watakuwa na waziri kutoka Kajiado, na pia Samburu lazima iangaliwe, haitabaki nyuma tena. Hii jamii ya Maa ikinikubali mimi, tutembee pamoja, watavuna na watafurahi. Pia lazima kuwe na ma-PS, kwa sababu Wamaa wamesoma, tena ni watu watenda kazi, ni wafanyikazi, ni jamii iko na bidii, ni jamii ya kuaminika.
Yes.
Wewe unajua siku tulikuwa na watu kwa jeshi, General Gaiseri, Lenges, walifanya kazi ya Kenya kwa uaminifu. Mimi kwa serikali yangu nitategemea Wamasai sana kunisaidia kwa jeshi, kwa polisi, kwa sababu ni wazalendo, tena ni watu hawana uoga. Lazima nitapanga vizuri vile Wamaa watakuwa kila pahali, kila sekta, wasikike wako. Lakini lazima tupange serikali pamoja, tutafute serikali pamoja, na ndio mimi nataka kuomba Wamaa, hii safari tuanze Narok Township, tuchague Douglas Maskonde, tuende pale Purko tuchague Sanare. Mimi Narok ningeweka Mkikuyu. Huyu Ruto naitaga mimi mkabila. Mimi nimesema tuweke Masai. Kama Wakalenjin wangekuwa wengi Narok Town, Ruto angekubali kuachia Masai? Hangekubali. Mimi si mkabila, mimi ni mzalendo. Na mimi naelewa Kenya vile natakana ikae. Mimi siasa nimepanga hapa Kajiado na nimeongea na Wakikuyu na tumekubaliana ya kwamba kuna wale viongozi wa Maa wamejitolea wako pande yetu. Mimi nitaunga hao mkono. Hii Kajiado North, hii Kajiado West, hii Kajiado Central, hii Kajiado South na hii Kajiado East. Hiyo tutaweka wabunge wa Maa waungwe mkono na watu yangu, wakuwe wabunge katika MCAs yote pahali jamii yangu iko, mimi nitaunga mkono. Vile vile Narok Town tapatia mbunge hapo ambaye si msaliti. Huyu Pareyio tulimpatia kiti, ametusaliti, amesaliti wa Maa, amesaliti wa Kikuyu, amesaliti kila mtu. Huyo jamii yangu nitamobilize, tutafukuza yeye ataenda nyumbani. Wamaa wanitafutie kiongozi yule wanataka mimi niunge mkono, na nitawaambia waniambie sisi tunataka huyu. Wakisema huyu Kamwaro anatosha, huyu amepigania haki za Wamasai miaka mingi hajaweza kupata nafasi, tutaongea na Wamaa, nimwambie mnipatie kiongozi moja mnaamini. Mimi niambie Wakikuyu huyo ndio tutapigia, tutaunga mkono. Mimi nitapanga siasa yetu pamoja na Wamaa, na tutakuwa na vitu mingi ya ubunge, ya ma MCA, ya magavana. Gavana tutaelewana na Wamaa. Hiyo kiti ya gavana ni ya Wamaa katika Narok. Lakini mimi na watu yangu tutaunga mkono yule tutaelewana. Hii kiti ya Kajiado ya gavana ni ya Maa. Vile mimi tutakubaliana na watu yangu tutaunga mkono. Na yule tutaunga mkono ndiye atapita. Hiyo ndio ukweli. Hapa Kajiado yule mimi na jamii yangu tutaunga mkono atapita asubuhi. Narok yule tutaunga mkono atapita asubuhi. Senator the same, women rep. Mimi nataka uhusiano, naomba uhusiano na jamii ya Wamaa. Mimi nilitumwa na wazee au Kikuyuni, tafuta uhusiano. Na mimi nina matumaini ya kwamba Wamaa watatukubali tutembee pamoja, na mimi nitashukuru sana.
Pengine Your Excellency, unatumia sana jamii